Mara tena nikahitaji kumbukumbu za kina babu wao hao waliolala katika makaburi yao yaliyotulia, waliotunukiwa na Mola hekima, busara na mawaidha. Walisema kwamba maisha ni kama kitabu na kila siku kuna ukurasa. Pindi unapofungua ukurasa mbaya unaufunga, lakini ukifungua ukurasa mzuri unautoa, unatulia na unautwalii. Ni maisha ya wananchi wa Turkana na Baringo, ni maisha ya watu wanaokodolewa macho na kifo kutokana na baa la njaa. Tarehe 17 Machi mwaka 2019, watu 11 wakatangazwa kufariki kutokana na njaa, na serikali nayo ikasema kwamba imetoa takribani bilioni 13 ili kupambana na majanga ya dharura katika maeneo haya. Lakini si maeneo haya tu, kunao mataifa 12 ambayo yanatarajiwa kushuhudia ukame hivi sasa tunavyozungumza. Lakini utaamini kisa cha mama moja huko Turkana. Mama huyu hajakula kwa muda wa siku 3 ilhali ana ujauzito wa miezi 6. Je, ni demokrasia ama si demokrasia? Hilo jijibu. Ni viongozi ambao tuliwachagua wanaofaa kushughulikia suala hili, lakini kila baada ya miaka 5 watakuja na ahadi tasa, ahadi ambazo hazimfaidi Mkenya wa kawaida. Lakini wanataka kutuonyesha nini? Ni kweli kwamba kila mwamba ngoma huivuta na kwake, lakini taifa hili ni taifa ambalo linatarajiwa kwenda mbali. Hivi sasa tunavyozungumza, bado janga hili la ukame linazidi kuathiri wananchi. Wengi wao wanazidi kufariki, wengine wanazidi kudorora, huku hali za afya zikionekana kuwa ni mbovu zaidi. Ni jukumu la kila Mkenya, ni jukumu la kila kiongozi kujitolea mhanga, lakini wanajitia hamnazo, habari hawanazo, na Wakenya wenzetu wanazidi kufariki kila siku. Babu yangu aliniketisha chini, huyu anayejulikana kama Bwana Washomba, akaniambia kwamba ikiwa binadamu ataamua kumfaidi mwanadamu mwenzake, ikiwa binadamu ataamua kutumia kipaji chake ili kumsaidia mwenzake, daima basi kizazi kitakuwa. Lakini ikiwa tutazidi kujifanya ni kana kwamba hatujui linaloendelea, tujitie hamnazo, habari hatunazo, ni kana kwamba ni mzigo ambao ni kanda la usufi. Kutoka hapo mimi nataka kulikuja jamvi, huku nikitaraji kwamba serikali ya kitaifa itafanya kitu kutokana na janga hili, kwa sababu Eugene Wamalwa, waziri wa ugatuzi, ashasema kwamba usaidizi umetumwa. Lakini ikiwa Kenya tutazidi kukopa madeni kutoka mataifa ya nje, lakini madeni haya hayasaidii ama kuleta suluhu la kudumu, kuna umuhimu? Ni kweli kwamba kuna ulakini. Kutoka hapo mie sina la ziada. Wakwetu wananiita KELVIN BENSON, kijana asiyenena mengi na anaponena hunena ya busara. Kutoka hapa Tunisia inakuaga.